Tangu kuzaliwa kwa soka la kisasa miaka 1860 kumekuwa na mabadiliko mbalimbali ya vifaa vya michezo. Viatu vya kwanza kutumika kwenye soka vinatajwa kumilikiwa na Mfalme Henry. Viatu hivyo vilitengenezwa kwa ngozi sambamba na soli ngumu ya chuma, huku vikiwa na urefu uliokaribia magotini, vikifungwa kwa kamba kama ilivyo kwa baadhi ya raba au viatu vya kisasa vya ngozi. Baadaye vikawekewa metali ngumu upande wa vidole na kwenye kisigino kwa ajili ya usalama wa mvaaji. Mwaka 1925 viatu hivyo kwa mara ya kwanza vilianza kuwekewa njumu kwenye usawa kwenye nyayo, lakini baadaye vikawa ni vizito pindi vivaliwapo uwanjani. Leo hii viatu vya soka ni vyepesi zaidi ukilinganisha na miaka ya nyuma, ambapo vinafikia hadi uzito wa gramu 50. Mbali na viatu, kipindi hicho bukta za kuchezea zilikuwa zinavuka urefu wa magoti na jezi za wachezaji zilikuwa hazina kola shingoni, huku zikiwa hazina rangi kama ilivyo kwa sasa. Katikati ya miaka ya 1800 timu zilianza kuweka rangi tofauti kwenye jezi zao ambazo zilifanyika kuwa sehemu ya utambulisho rasmi wa vilabu hivyo. Kwenye kipindi cha mwaka 1909 makipa walianza kuvaa jezi zenye rangi tofauti zilizotofautisha na wachezaji wa ndani, na wakati wa kombe la dunia mwaka 1954 jezi za wachezaji zilianza kuwekewa namba mgongoni kwa mara ya kwanza. Baada ya biashara kuingia rasmi kwenye soka miaka 1980, mauzo ya jezi za mashabiki zenye nembo ya wadhamini yalipamba moto na kuonekana ni jambo la kawaida. Kuanzia mwaka 2000 wadhamini walilazimishwa kulipa kila tangazo ambalo lipo kwenye jezi yoyote yenye nembo ya timu. Ni Priva Build, hii ni Mselo Digital.